Labda ningeweza kutoa historia yangu ya maisha ya mpira nilipotokea. Yaani nyuma kabisa kwamba historia yangu tangia niko mdogo katika umri ambao wa miaka 4, kuna wazee ambao kwa sababu mimi nimekulia sana Morogoro, lakini familia yangu muda mrefu walikuwa wakiishi Dar es Salaam. Lakini kutokana na wazazi walipenda kunirudisha Morogoro ili kwa ajili ya masomo ya kwanza, darasa la kwanza. Kipindi hicho na kwenda Morogoro, unajua Morogoro ulikuwa mkoa ambao wa vipaji vingi, mziki, mpira na mambo mengine zaidi. Lakini wazee baada ya kuniona bado mdogo napenda mpira ni na miaka 4, yani nikiamka tu asubuhi mimi mpira. Hapo bado sijaanza hata darasa la kwanza. Pindi ambapo nilipokuwa nimeanza darasa la kwanza, wazazi walishaona kwamba mtoto wetu ana idea ya kitu fulani na ana kipaji ya kitu fulani na anakipenda. Wakapenda kuniendeleza katika kitu kile ambacho ninachokipenda. Basi na mimi mwenyewe sikuweza kukata tamaa, wazazi wananisupport na mimi kwa ajili ya support yao na mimi nikaonyesha jitihada. Kipindi nimeanza darasa la kwanza kule kule shuleni, walimu wakatoka kunipenda na wakanichagua katika ile timu za mashule. Tukawa tunacheza kipindi kile UMISETA nini. Baada ya kucheza darasa la kwanza, la pili, huku nasoma huku naendelea nacheza mpira kama kawaida. Vile vile wazazi wangu wakapenda zaidi sana nisome na madrasa. Si unajua sisi katika familia yetu wengi wamesoma sana Qur'an. Kwa hiyo wazazi walikuwa wanasisitiza sana, hasa sasa mzazi baba alikuwa anasisitiza sana nikiwa nimetoka shuleni naenda kumalizia na madrasa. Lakini kutokana na mimi sasa mwenyewe binafsi napenda sana mpira. Kwa hiyo ikawa muda kwenda chuo nikawa sipati, yani nikawa naiba, natoka nikitoka zangu shule nimechukua mpira wangu, nimeingia zangu uwanjani tunaenda kupiga mpira.
Chuo hapo tena mzee unatega hapo.
Chuo hapo nikawa natega, lakini ikawa nafika kipindi sasa sometime ikawa chuo sasa itabidi naende chuo, nafika sometime chuo na kwa siendi, naenda zangu groundini au kufanya mazoezi. Lakini ilikuwa nafika kipindi chuo ikabidi sasa nikichukie kabisa yani kwa ajili ya mpira. Kwa sababu nilikuwa na hobi nao tangia ni kipindi niko mdogo. Namshukuru Mungu baada ya kumaliza darasa la 7 tukawa tumechaguliwa katika timu ya mkoa wa Morogoro. Pamoja ndio kipindi hicho kina Kapombe bado wadogo, kina Kapombe sijui kina nani walikuwa bado wadogo, sisi tulikuwa ndo masini. Tukachaguliwa katika timu ya mkoa wa Morogoro, ambayo tukakuja katika mkoa wa Morogoro tukawa tumeunda Kipingu. Idi Kipingu alikuwa anaanzisha mashindano fulani hivi ya mashule East Africa ile, mashule kutoka mbalimbali, Kenya, Uganda, sijui wapi na wapi. Lakini sisi Morogoro ametualika ni kama mkoa binafsi, yani kwamba amealika timu ya mkoa wa Morogoro kwa sababu anaamini ni mkoa ambao wa vipaji. Katika kuamini vile basi tukawa tumeunda kama timu ya mkoa wa Morogoro, tukaja katika mashindano ya pale ya East Africa, tukawa tumecheza katika yale mashindano na kweli nimecheza vizuri, nimeonekana. Mzee Kipingu akawa ametamani kunibakisha katika shule yake ili niweze kusoma free na niweze kuendeleza kipaji changu. Basi baada ya kumaliza mashindano tukarudi Morogoro. Kurudi Morogoro nikajipanga, nikawa nimerudi, nimekuja zangu shuleni Makongo. Nikasoma pale form 1 bure, form 2 bure, form 3 bure mpaka nimemaliza form 4. Baada ya kumaliza form 4 sasa, Kipingu baada matokeo yalikuwa sio mazuri ya mtihani wa form 4, nikawa nimepata division 4.
Ulipataje? Ya ngapi?
Hata sikumbuki ilikuwa ya ngapi. Unajua tena mwanangu ilikuwa sipitili tena. Ila nahisi kama ilikuwa 4 ilikuwa ya ngapi sijui yani.
Ukutakaga kufuatilia hata cheti ni mpira.
Hata cheti ni sikutaka kufuatilia. Lakini sasa hivi kwa jinsi ninavyoona umuhimu wa cheti, natamani sasa hivi, yani kuna itafika kipindi nitampigia mzee Kipingu ili mradi nianze kufuatilia cheti changu. Kwa sababu mwenyewe na malengo yangu nahitaji baadaye nirudi hata shule niweze kuendeleza na elimu pia. Basi baada ya hapo kumaliza pale Kipingu akananing'aniza niendelee kusoma form 5. Nisome nipate matokeo mazuri niendelee na form 5. Lakini baadaye nikakaskuti nikaona Jeli katoka yuko Yanga.
Tegeta.
Ambaye nilikuwa nasoma naye. Alafu mimi Jeli nimempokea pale Makongo. Katoka naye shule akawa ameacha amesha form 5. Kipingu akamwambia soma, endelea kusoma wewe kwanza mpira huko unacheza huko unasoma. Jeli kutoka na mimi nasoma ili nipate nini? Nipate pesa. Mimi nacheza Yanga bana shule, akasema mzee mimi nitasoma baadaye. Basi akajeli anapiga Yanga, anacheza anafanya mazoezi Yanga, anakuja shuleni anasoma kidogo kidogo, mara imekwenda imekwenda, mara akakata kabisa kuja shuleni. Akawa sasa yuko Yanga rasmi. Pale tukawa tumebaki na kina Salum Telela, kina Joseph ndo baadaye wakaja wamechukuliwa na Simba, wakawa wako Simba, lakini wanakuja shuleni hivyo hivyo, maana tukiwa nao shule wakawa wameiacha kina Juma Jabu, kina Jumanne Ramadhani, kina Kiemba. Sema sasa Kiemba akawa anaenda anacheza huko Kagera, akimaliza anarudi zake shuleni. Anapiga, si unajua?
Baada ya kumaliza hapo basi, sasa mimi nimefika kipindi nikaona da, ngoja na mimi skoti kwanza, niacheni kwanza masuala ya shule kidogo kwanza, ngoja nikimbie kwenye fani yangu niangalie nitafikia wapi. Maona? Basi Mzee Tegete akawa ametoka zake Mwanza siku hiyo, akawa amekuja pale Makongo kuangalia vipaji, kwa sababu kuna timu yake moja inaitwa Mwanza United. Walikuwa wanataka kuiendeleza ili iweze kupanda katika mkoa wa Mwanza. Si unajua mkoa wa Mwanza ni mkoa mkubwa, walikuwa wanahitaji ziwe timu hata nyingi. Kweli bana, alipokuja pale Mzee Tegete akawa amependa kipaji changu, akasema bana, mimi naweza tukaenda wote Mwanza tukaenda kufanya kazi katika timu yangu. Nikamwambia mzee, mimi niko natafuta chance kama hiyo. Akasema basi sawa, kama inawezekana twende. Basi kweli nikajipanga nini, tukaondoka zetu Mwanza, tukaanza tukacheza, tukafika pale Mwanza tukajipanga, tukaanza kucheza msimu wa kwanza ligi ya daraja ya kwanza. Bahati mbaya timu yetu tukawa tumekutana na Villa Squad ambayo ilikuwa hatua ya mwisho kwamba mtu yote atakayeshinda pale anapanda ligi kuu. Lakini Villa wenyewe wanaonekana walikuwa wamejipanga zaidi kuliko sisi. Basi Villa wakafanikiwa kupanda ligi kuu, sisi tukawa tumebaki. Nikakaa pale Toto Afrika ya Mwanza, kipindi hicho iko Premier. Wakawa wananihitaji, wameona wamevutiwa na kipaji changu. Ah, yule mzee Abdul tukimpata pale katika timu yetu atatusaidia sana. Wakawa wanafanya mazungumzo na sasa mzee Tegete kipindi kile bado wanatamani ile timu yao waisuke ili pande ligi kuu. Akawa ameshindwa, akanambia haiwezekani, wewe hatuwezi kukuachia katika timu yetu. Kwa hiyo nikacheza tena daraja ya kwanza msimu wa pili pale pale nikiwa Mwanza. Tukaja tukacheza mashindano hapa Dar es Salaam.
Shule hapo umeshaacha tena.
Hapo shule tena nishaachana nayo mwanangu. Si unajua tunatafuta life upande wa pili. Basi nikafight pale Mwanza, tukapiga piga daraja ya kwanza, tukaja Dar es Salaam kwenye mashindano yale, tukashindwa kufanikiwa kupanda. Akapanda kipindi kile Maji Maji na kitu kama Afrika Leo ni timu ya kina Samatta ile. Wakafanikiwa wakapanda wao. Basi sasa msimu ule mimi nikaona siwezi tena kucheza daraja ya kwanza. Toto walivyokuja wakanipa hela nikasaini Premier. Nikaanza kucheza Premier, nikawa nimeweka nia.
Toto alikupa kiasi gani sasa? Kipindi hicho ndo
Toto. Na kwa kipindi kile naweza nikasema Toto kipindi kile, kwa sababu mimi kipindi kile unajua nilikuwa na thamani, kwa sababu daraja ya kwanza tu, kwa sababu kuna daraja ya kwanza kipindi wamenisajili walikuwa wamenilipa kama kitu kama 1,500,000 kipindi kile. Na Mwenyezi Mungu amrehemu marehemu Lunyungu, alikuwa bosi wa TRA. Na alikuwa na hela sana kusema kweli, na alikuwa anaipenda sana timu yake. Kwa hiyo kipindi kile jinsi nilivyokuwa nacheza vile, yani yule bosi akawa ametokea kunipenda, kwa hiyo akanilipa mpaka mshahara. Kipindi hicho mshahara alikuwa analipa 200,000. Wachezaji wenzangu walikuwa hawajui.
wenyewe ulipo shilingi ngapi wachezaji?
Walikuwa sidhani kama kuna wengine walikuwa wanalipa mshahara.
Zaidi ya posho posho zile.
Posho posho zile mechi nini, bosi akija ametoa hela. Baadhi ya watu ambao bosi naamini alikuwa anawakubali, alikuwa anawapa mshahara, lakini sikuwa sijui bei gani. Lakini watu kama sisi ambao tulikuwa bosi alikuwa anatukubali, alikuwa anatulipa 200,000, 300,000 kwa kipindi hicho. Baada ya kukaa pale, nikaona nikasaini Toto. Toto nikasaini kwa 2,500,000 msimu wa kwanza. Lakini katika kusaini kwangu kule nimeweka nia yangu, nasema Toto nacheza msimu mmoja ili niweze kupata timu nyingine kubwa zaidi, ili niweze kuonekana zaidi, ili malengo yangu yatimie. Msimu ule watoto msimu wa kwanza ule Toto kweli raundi ya kwanza nikawa nimejituma, nimecheza vizuri, nikawa fullback ambaye alikuwa anaongoza magoli katika magoli, fullback katika ile timu yani ya Toto Africa, fullback ndo alikuwa anaongoza kwa magoli ni Juma Abdul. Yani nawazidi hata mastriker, kwa sababu nilikuwa na ufanisi, nilikuwa nafanya kazi vizuri na nilikuwa na uwezo wa kufanya kazi kwa bidii zaidi.
Hiyo ilikuwaje unacheza na beki pembeni ukafu unaenda kumshinda ambaye mtu yeye anacheza nafasi ya kati, hata kurudi nyuma yeye anaishia katikati. Wewe maana yake unakimbia mpaka mwisho wa kona, unarudi nyuma tena kukaba, yeye anaishia katikati kama na striker namba 9, mara nyingi haji mpaka ukati.
Unajua Unajua katika uchezaji kila mtu unajua Mwenyezi Mungu amemjalia uwezo wake. Umeona kwa mfano tunamzungumzia Roberto Carlos ambaye ni fullback wa Brazil, ni fullback lakini alikuwa na uwezo wa kupandisha, afu uzuri mimi Mwenyezi Mungu amenijalia na uwezo wa kupiga hata mbali. Kwa hiyo advantage kama hizo nilikuwa nazitumia sana kwenye kufunga. Nilikuwa nikisogea nikipiga kweli unakuta goli, foul hizi Toto Africa walikuwa wananiachia sana mimi kwa sababu walikuwa wanajua na uwezo. Na unakumbuka mara mwisho mechi yangu ya mwisho nakumbuka nacheza Mtibwa na Azam, niliwafunga Azam goli la foul kama unakumbuka, nipiga mashine mbali sana. Ile Azam tunawanyima ubingwa, ubingwa wanachukua Simba. Mimi ndo nilipiga ile foul nikawafunga Azam. Kwa hiyo yani swala hizi za foul foul ni mashuti ya mbali nilikuwa napiga sana kipindi hicho. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa ilikuta hata penalti zikitokea wananiamini, naenda napiga na score. Kwa hiyo mpaka najikuta namaliza ligi ule msimu, mimi naibakisha Toto katika ligi kuu. Kwa sababu Toto tulikuwa tunataka kushuka. Mimi ndo naibakisha. Nakumbuka mechi ya mwisho Songea Maji Maji, tunahitaji point 3 tushinde. Tukishinda Toto inabaki, tukifungwa tunashuka daraja. Basi ile mechi kweli tukaenda kufika kule, afu mbaya zaidi tulipotoka Mwanza, tumetoka tumefika siku ya mchezo saa 7, ina maana saa 10 tunacheza mechi. Si unajua hizi timu ndogo hali ya uchumi inakuwa sio nzuri.
Kwa basi Mwenyezi Mungu tumefika pale kwa tumeanza mpira tumecheza, wakatufunga jamaa goli la kwanza, tukacheza tukacheza tukapata goli la pili, goli la kwanza la kusawazisha, goli la pili bahati nzuri nikafunga mimi mwenyewe kwa ajili ya faulo, nikaibakisha Toto katika ligi kuu. Toto wakahitaji huduma yangu, lakini kwa kipindi kile sasa kwa jinsi baada ya kuonyesha kiwango kizuri, wakaja Mtibwa Sugar, wakaja Kagera Sugar, kipindi hicho na Moro United wote wapo. Wakawa wamekuja, wakawa wanataka ofa yangu. Lakini mimi nikaangalia timu gani ambayo ina ushindani zaidi, kwamba kiasi kwamba naweza nikakaa katika ile timu tukapata ushindani timu kwanza yenyewe. Kwanza unajua mchezaji kama mchezaji ujielewe kwanza na kwenda kwenye timu, cha kwanza ni timu bora na ina ushindani, kwamba ukifika pale hata wewe mwenyewe ukileta ushindani, hata mnapokutana na Simba na Yanga, kwamba mnajua kabisa hapa tukileta ushindani timu itafanya vizuri na wewe mwenyewe utaweza kung'aa na kuonekana zaidi. Basi nikaskuti, tukakubaliana na bosi wa Mtibwa pale. Basi uzuri Toto mimi nikawa na mkataba miaka miwili. Bosi wa Mtibwa akavunja mkataba wa Mtibwa na nilio kule Kagera na nilio Toto, akanileta Mtibwa Sugar. Baada ya kuja Mtibwa Sugar pale, nadhani ndo mafanikio yangu yakaanza kuonekana zaidi. Mtibwa Sugar nilipofika pale nikakuta watu kweli wenye timu yao pale, na watu kweli kila mtu ana namba yake. Nilipofika pale mimi kama mgeni itabidi nianze kugombania namba. Na kweli jitihada zangu,
Benchi likawa linakufa.
sio benchi, jitihada, yani nilipofika tu, tulivyofika, kwa sababu tulivyofika si wachezaji wote wapya, kila mtu, ina maana mwalimu kwamba cha kwanza first ataanza kupanga wale watu wake ambao walikuwa kwenye timu. Kwa hiyo alikuwa anapanga, mimi nilikuwa naangalia. Ina maana kila siku mimi jitihada zangu nafanya mazoezi kwa bidii. Basi kadi inavyozidi kwenda, kweli mechi za kwanza nilikuwa nimekaa benchi, benchi, benchi. Kuna mechi moja mwalimu akaa amemiss understand, jamaa akaa yule alikuwa anacheza akaa amepata kadi. Kwa hiyo ina maana ina mechi ile inakuja mimi nacheza uhakika, kwa hiyo nikawa nimejipanga zaidi.
Uhakika.
Basi kama Mwenyezi Mungu naye ameitikia dua zangu ambazo nilikuwa naomba, kweli mechi nilifanya vizuri zaidi na nikafanikiwa kutoa pasi na magoli na nikafunga ile mechi, tukapata ushindi Mtibwa Sugar. Basi tangia siku ile mwalimu ile nafasi, kila nikiamka Juma Abduli, kila nikifanya huko Juma Abduli, basi nikawa nimechukua namba yangu ya kudumu.
Jamaa ukamkalisha mkeka tena.
Nikawa nimekalisha.
Alijuta kupata kadi nyekundu.
Ya alijuta kusema ukweli. Ikawa nikafika kipindi mwalimu akawa ananichezesha hata fullback tatu kiasi kwamba ikitokea emergency kwamba fullback tatu anaumwa. Kwa sababu mimi Yanga kwa sababu bado hajaonekana, nilishacheza siku moja. Lakini mimi nina uwezo wa kucheza namba nyingi, fullback tatu, namba 6, kwa sababu hata nikiwa watoto kule nilikuwa nimecheza namba 6, namba 3, nilikuwa nacheza midfield. Hata Mtibwa kuna kipindi Nditi alikuwa akitoka akija timu ya taifa kule, tuna mechi sisi kule, nacheza sometimes hata midfield namba 6 pale. Umeona? Basi ndio ikawa hivyo. Basi ikawa nimecheza nini mpaka mkataba ulivyokuwa umeisha. Sasa kipindi tunaenda tunamalizia mkataba raundi ya kwanza, kuna timu zikawa zimeonyesha dalili zinanipigia simu, bwana Abdul, tunataka huduma yako katika timu yetu. Nikamwambia bwana, mimi na mkataba, kama mnaweza kuvunja mkataba na bosi ongeeni naye. Na Jabali Baisa bwana, si unajua bosi yuko vizuri, ukikaa naye akutajia dau lake, usipokubaliana naye basi mchie mchezaji wako.
Niko vizuri. Niachie mchezaji wangu.
Kweli bwana, akawa ameshindana msimu ule wa kwanza, ila msimu wa pili sasa mimi kama mkataba wangu naumalizia, lakini bosi Baisa akawa anakubali kabisa kazi yangu, akanahitaji huduma yangu tena niweze kuendeleza kutumikia Mtibwa Sugar. Lakini kwa kuangalia mimi nikaona ngoja kwanza nisubiri niangalie kwanza, nisikimbilie Mtibwa karibu. Nishamaliza misimu yangu miwili, timu kubwa kama Simba, Yanga, Azam zote zilikuwa zinahitaji huduma yangu. Kwa hiyo mimi niliangalia timu gani bora zaidi na uwezo na nafasi ya kucheza.
Na nafasi ya kucheza.
Basi mimi nikakaa nikachekecha akili yangu, nikaona kwa kipindi kile Yanga ndio timu ambayo ina uwezo wa kwenda kucheza na inaweza kuonekana zaidi mbele.